Wana imani na kila kitu, wengine wana imani makaburi, wengine wana imani na miti, wengine wana imani mizimu ya babu zao, bibi zao, wengine wana imani kwenye mahilizi, wengine kwenye mavitu vya ajabu ajabu. Imani zao ziko hapo, maiki yangu haina ladha. Imani hizo zote wako watu wanashika hivi, lakini mimi leo na kuhubiria imani iliyo katika Yesu Kristo, na huyo mtu akaiweka hiyo imani, itafanya yasiyowezekana kwenye maisha yako yakawezekana. Manake imani yako ikikaa katika Kristo Yesu, hata yale kwa macho ya kibinadamu wakisema haya, huyu hawezi kupita popote, lakini kama una imani katika Kristo Yesu, umemshika Yesu, umeshika neno lake na una imani na Yesu, lazima yale wanadamu wanaosema yawezekani yataenda kuwezekana. Hivi wakati ninahubiri hivi, wewe ambao ulikata tamaa kwa hicho unachokiona kidogo tu, lakini leo ninapokufundisha imani ikasogea kwa Yesu Kristo, kwa uhakika hicho kitu utaenda kushinda. Watu wenye imani hawana oga, watu wenye imani hawakwami, watu wenye imani katika Kristo hawazuiliwi popote. Hivi nakuhakikishia, huzuiliwi popote. Mtu mwenye imani katika Kristo Yesu, hata kama magumu yanakuja, hata kama kuna matatizo yanakuja juu ya maisha yake, haangalii matatizo, anaangalia ushindi mbele. Wakati wengine wanasema huyo anakufa, yeye anasema mimi sifi, ninasonga mbele, nitavuka, nitakuwa hai, nitakuwa mzima. Wacha niseme mchana leo, yeyote ambaye ataongezeka imani hapa, hautakufa, utakuwa hai milele na milele duniani na mbinguni. Sema amen. Kuna watu naelewa hii. Kuna watu wakatangaza Yusufu amekufa, lakini Yusufu, Mungu akasema mwanangu hautakufa, utakuwa hai kwa sababu ya imani alionayo katika Yesu Kristo. Wacha niseme, wenye imani hawakwami, wenye imani hawafi na uchawi, wenye imani hawaishi na uvimbe, wenye imani hawaishi na magonjwa, wenye imani hawaishi na magonjwa, wanaishi na uzima. Haleluya. Uzima. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani yote unashinda. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani ndoa inawezekana. Kwa imani inawezekana kusimama katika Yesu. Kwa imani inawezekana kuinuka ulipo. Kwa imani yote yanawezekana. Na leo kwa imani yote yakawezekane ndani ya nyumba yako, ndani ya imani yako, yawezekane ndani ya kazi yako, yawezekane kwa imani. Nasema wenye imani hawaangalii matatizo, hawaangalii magonjwa walionayo, hawaangalii vita walionayo, wanaangalia kushinda, wanaangalia kushinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo wenye imani tutashinda zaidi ya kushinda. Wacha nikwambie mwanangu, mchana wa leo utashinda zaidi ya kushinda. Kwa imani utashinda zaidi ya kushinda. Kwa imani hata waliokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Ayubu 22:29, hata watakapokuangusha kwa imani sema nainuka tena. Waliangusha imani yako, waliangusha maombi yako, utasema kwa imani nainuka tena. Unainuka mama mchana wa leo, unainuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kwa imani uinuliwe, kwa imani uinuke tena. Sema amen kama unanielewa wewe. Sema kwa imani yote yanawezekana.
Kakifikia katatizo tu,
Ninakufa, ninazimia leo, kama uko vile hivi.
Oh, Mungu akuangalia sema hivi. Anatamani majitu jasiri, hata matatizo yaje, anasema kwa imani ninaye Mungu aliye hai, nitavuka, nitashinda. Mungu akitazama ile jitu, Mungu anasema naam, nina mwanangu pale anakaa, najivunia kupitia huyo. Anapenda watu wenye imani Mungu Baba. Nami nasema mchana leo, inuka tena, usiangalie mateso, angalia kwa imani uko uzima. Sema amen. Mungu anapenda watu wenye imani. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda watu wenye imani. Waebrania sura ya 8, sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Nimesema Mungu hupenda watu wenye imani. Waraka wa Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Tasoma pale. Biblia inasema, wote tumefika. Biblia inasema lakini mwenye imani, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hebu turudie pamoja, 1 2 3, some.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Naye
Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mtakatifu, Mkristo mwenye haki ya Mungu huwa haishi kwa kusitasita, kwa mashaka mashaka. Ataishi kwa imani, kwa maana hilo ndilo agizo la Mungu wa mbinguni. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Mwenye haki aliyetakaswa kwa damu ya mwana-kondoo, ametakaswa na dhambi zake, ameacha, anamwamini Kristo Yesu, anamwamini Mungu muumba mbingu na nchi. Huyu haishi kwa kusitasita, haishi kwa mashaka mashaka, kwa sababu haki ya Mungu iko ndani yake. Anaishi kwa imani, akitembea haangalii vinavyomsumbua, anaangalia yeye ni kushinda tu, haangalii kufa, anaangalia kuishi tu, haangalii maisha aliyo nayo hapo ulipo sasa hivi, anaangalia kule mbele. Anaye Mungu, anajua kule mbele Mungu anaenda kunifanikisha, kwa sababu ana haki. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mama ishi kwa imani, baba ishi kwa imani, ndivyo Mungu anavyotaka. Kijana ishi kwa imani, ndivyo anavyotaka. Sema amina. Ukifanya biashara yako usianze kutamka kwamba ilikufa ile ya kwanza, hebu ngoja nijaribu tena. Si mnasemaga hivi? Umefungua duka, duka ghafla limeporomoka, limeisha lote. Sasa hebu ngoja nijaribu tena, niangalie itadondoka haitadondoka. Wewe una sita sita, Mungu ana furaha na wewe. Naona kama nilijaribu kusoma lakini ghafla nikafeli kabisa. Naweza kuambia rudia tena huo mtihani. Kuanzia leo mimi sirudi. Nikirudia najua naenda kufeli tu tena. Mungu ana furaha na wewe. Mungu anataka watu wale, hata kama mitaji yao itadondoka, hata kama elimu yao itafeli mahali, lakini anasema kwa imani nitajaribu tena, yuko Mungu atachia mkono wake, nami nitafaulu, nami nitashinda, nami nitainuka tena. Nami nasema jaribu mambo yote yaliyokuwa yamedondoka, kwa imani utainuka, kwa imani utafanikiwa, kwa imani utashinda, kwa imani utavuka, maana Bwana anapenda watu wenye imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amina. Amina.
Ugonjwa huu, ugonjwa. Wengine waliumwa kama mimi. Ndugu yangu yule aliumwa kama mimi. Sasa kama imeondoka mimi nitasaliaje? Anaanza kuingiza hofu na mashaka. Lakini mwenye imani Ona mwingine yule alienda kwa ugonjwa huo huo, anasema kwa imani mimi sitaenda na ugonjwa, napona sasa hivi. Kwa imani hatazami kama wengine wanaotazama, maana kuna wengi wanatazamaga tu hapa, lakini wengine wenye imani wanatazama mbele kule, hawatazami hapa. Na wewe tazama mbele, tazama ushindi upo, tazama kufanikiwa huko, tazama kusimama kupo, tazama kule unakoenda. Wenye imani hawaangaliagi watu wakatisha moyo, wanakatisha tamaa watu. Wanasema bwana we, na ndugu yako alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini hapa alifeli. Ndugu yako sio alifanyia hivi na hivi na hivi ndo akaishia hapa. Wenye imani wanasema wao ni wao na mimi ni mtu mwingine, maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani, nitakwenda, nitafanikiwa. Anasema mimi na leo wainuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea roho ya imani wewe, pokea roho ya imani wewe, uinuke kwa jina la Yesu Kristo. Anasema mimi napokea,